Mungu hajakusahau katika maisha yako. Mungu hajakusahau katika shida yako. Mungu hajakusahau katika hilo teso lako. Mungu hajakusahau katika huduma yako, kwa sababu yeye anasema katika kitabu cha Isaya sura 49, yeye amekuchora katika vitanga vya mikono yake. Huyo yeye ambaye amekuchora katika vitanga vya mikono yake hajaisahau biashara yako, hajasahau ndoa yako, hajasahau masomo yako, hajasahau uchumi wako. Huyo Mungu ambaye aliyekuumba, anayejua hata hesabu ya nywele zako, hajakusahau. Yeye anayejua kesho yako hajakusahau. Yeye anayejua nini ufanye, nini ule, itakuwaje, ilikuwaje, hajakusahau. Ila shida ni sisi wanadamu tunamsahau Mungu. Sisi wanadamu tuna mambo mengi ambayo yanaweza katuzonga katika maisha yetu na tukamsahau Mungu, lakini Mungu anasema kwamba hajatusahau katika maisha. Kwa hiyo tuendelee kumtumaini Mungu wetu, tuendelee kumpenda Mungu wetu, tuendelee kumwamini Mungu wetu ya kwamba ana nguvu, anaweza akatuvusha katika matatizo, katika shida tulizo nazo, anaweza akatutetea, anaweza akatupigania, anaweza akatuhuisha, anaweza kutuinua tena kama alivyomuinua Yusufu, alivyomuinua Daudi, anaweza akakuinua na wewe. Anaweza akainua biashara yako, anaweza akatengeneza ndoa yako, anaweza akakutengenezea masomo yako yakakaa vizuri. Kwa mtumaini Yesu, mtumaini Mungu, anaweza akakuvusha katika teso ulilonalo. Yeye Mungu hajakusahau na hata kusahau kamwe katika maisha yako. Mungu wa mbinguni akubariki sana.